Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ilivyo ada ni kukuletea updates zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kusema kabisa kwamba yeye yuko single, lakini sasa ni kukaribisha hapa ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kama unavyojua ni kwamba ile gari ambayo Harmonize ambayo aliweza kuandika plate number, aliandika jina la mpenzi wake Kajala, kama unakumbuka vizuri. Gari ile bado iko kwa Kajala na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anataka kuja kufanya kitu kikubwa sana kwa Kajala, kwa sababu ile gari kumwachia Kajala, watu wengi wameonekana kushangazwa sana na kujiuliza vitu vingi sana kwamba inakuwaje mpaka mtu mzima Harmonize anaonga Range. Inaonekana kabisa kwamba Harmonize sio mtu wa kawaida kabisa, ana pesa, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kitu kikubwa, lakini pia kuweza kumfanya mpenzi wake kuwa na furaha. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize yeye anatamani tena kumpatia zawadi nyingine tena Kajala, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize anataka kuja kumpa gari jingine, au sio? Inaonyesha kabisa kwamba kuna gari ambalo Harmonize sasa hivi anatembelea na ni gari fulani hivi amazing, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize gari hili ni special kwa bebi wake. Kama unavyojua kuna kipindi aliweza kuonyesha magari katika showroom yake, au sio? Na aliweza kusema vitu vingi sana. Moja hapo katika vitu alivyovizungumza ni kwamba je, nikikupa moja ya zawadi nilizonazo hapa, je, utakuwa mpenzi wangu? Lakini pia alisema kabisa kwamba kuna mtoto wa mtu anataka amfanye awe tajiri. Hakuna mtu mwingine, hakuna kitu kingine au ni nani ambaye anatajwa hapa zaidi ya Kajala, kwa sababu unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine aliweza kumpa zawadi kubwa sana Kajala, kuweza kumpa Range, lakini sasa inaonekana kabisa kwamba bado kuna wanabembelezana, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba Kajala ni kama anajaribu kumfikiria Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine aliweza kumsamehe Harmonize kwa sababu kwa jinsi ambavyo waliweza kutoka mbali na waliweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona bado Harmonize bado akili yake haijakaa sawa, na ndio maana tunaona vitu vingi sana. Tunaona anasema kabisa kwamba kuna wakati hadi akaunti yake ilifilisika na kuwa zero, na hatujui ni kitu gani ambacho kilitokea, na inaonyesha kabisa kwamba Harmonize aliweza kumpa hela zote Kajala, na inaonyesha kabisa kwamba siku za hivi karibuni Harmonize aliweza kuingia benki na kuweza kudraw pesa, na pesa hizo inasemekana kwamba ni pesa moja wapo ambayo aliweza kuzitoa, inasemekana kwamba ni pesa ambazo aliweza kununulia gari hii ambayo ipo iko pale Konde Gang, na inaonyesha kabisa kwamba pale Konde Gang Harmonize ana magari mengi sana, lakini sasa inasemekana kwamba furaha yake bado haijatimia kwa sababu ana magari kibao, lakini pia kuna pesa aliweza kuzidraw benki, na inaonyesha kabisa kwamba pesa hizi ni kwa ajili ya kuweza kununua zawadi, na zawadi yenyewe ni hiyo gari ambayo inakuja kutokea. Na kama unavyojua Kajala hajaanza leo kufahamika katika mitandao ya kijamii, na tunamwona akiwa katika sehemu mbalimbali za starehe. Wengi wamejiuliza pesa hizi anatoa wapi? Na anafanya kazi gani? Inakuwaje, mbona anakula sana bata? Wengi wamekuwa wakihoji, lakini nyuma ya pazia unaambiwa kwamba anayepenyeza mchongo au pesa ni Harmonize, au sio? Yani Harmonize ndiye anaye penetrate, anapenyezea pale zile pesa, na ili Kajala aweze kufurahi, aweze kuenjoy, au sio? Na aweze kula bata vyovyote vile anavyotaka, au sio? Na wala asiwaze kuhusiana na pesa, kwa sababu Konde Gang pesa ipo, kwa sababu Harmonize anafanya mziki mzuri na kwa namna moja ama nyingine mziki wake umeweza kufika kimataifa, au sio? Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine ninaweza kusema kwamba Kajala ana bahati sana kuweza kupata mtu kama Harmonize ambaye anamjali, lakini pia kwa sasa hivi inaonekana kama wametengana, lakini itoshe tu kusema kwamba watarudiana.
Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini.